This is the Kariakoo market.
Nimekwambia huku tumekuja, nilikuwa nataka nikwambie hivi, nadhani unakumbuka kipindi kile ulikuwa una uwezo wa kutembea kifua wazi ukiwa umeshikilia bendera. Hatuwezi kupata hela kama unakuwa bisho hivi, tiketi haziwezi kuuzika.
Bro, listen. Listen. Listen.
Sawa, shika bendera hii.
Bro, listen. I thought we're coming to Kariakoo market. I'm just gonna see the place, how it looks like.
Unasikia? Nisikilize sawa, lengo ni hivi. Nimekuja nimekupa hii hapa bendera. Boss Coy, inabidi tuwaambie watu wa Kariakoo kwamba umeona hii bize iliyopo? Watu hawajui kama tarehe 30 kuna show pale warehouse. Sawa?
It has to be. No, listen. I thought that you brought me here to see the market.
Nisikilize, leo utasoji, utamarket, utafanya vyote.
It's been a long time.
Shika hii hapa bendera, sawa?
I thought it's been a long time that I've not seen the Kariakoo market. It's so busy.
Yaani leo tutagombana hapa.
It's so active.
Hii bendera ndio inakuhusu.
It's so.
Shika hii bendera hapa.
No, you don't do that to me.
Hebu
Look at me. Look at me. You don't do that to me.
ona furi kwa kule Marekani, Boss Coy amesemaje huko?
You don't do that to me.
Waambie watu kwamba tarehe 30 kuna kitu hapa.
Listen, no, listen. No, listen.
Sasa nisikilize, shika hii bendera.
Chill, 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 bro. Chill.
Wewe leo na Msimbazi hapa kuna kituo cha polisi. Look, look.
Chill.
The police is there.
Chill, chill.
The police is there.
You need to chill a little bit.
Iwe Chichili, iwe Chachandu. Shika hapa bendera.
You need to chill. Man, it's not
We have to say this. Tarehe 30 kuna show ya house.
like everybody has to know that I've come for a show.
Okay, twende tunawaambia watu.
It's not everybody.
No.
It's not everybody. It's not for everyone.
Tunaenda. No. No.
Listen.
Unapaswa kuwaambia watu kwamba tarehe 30 kuna show ya house Masaki. Kila mtu yuko busy, hakuna mtu anayekufahamu wewe. Usione sisi ni wajinga.
Chill. No.
Twende bwana jamani, utakuja kunichanganya. Waambie sasa kwa lugha yako.
Shafi, hata ingekuwa wewe kweli unajidhalilisha hivi.
Kumbe unajua Kiswahili.
Jesus.